Hujambo na karibu mtazamaji wa Uga TV katika makala maalum, na katika makala hii leo tutaangazia na kujadili mambo mbalimbali yanayohusu vijana katika kucheki afya zao. Je, tukizingatia namna ya upimaji wa afya umekuwa na changamoto nyingi, vijana wanasemaje?
Sababu maradhi hayo yamekuwa sasa ni ya kawaida, si maradhi tena ya ajabu.
Labda kila baada ya muda, ingawa mpaka nione sign, labda pengine nahisi dalili fulani au nahisi kitu fulani na hichi kinanitia wasiwasi, ndo nakimbilia zangu hospitali.
Maswali haya na mengine mengi utayapata kupitia makala hii, na mwandaaji wa makala hii ni mimi Esau Simon Karukubila, ni kusitwe pamoja mwanzo hadi mwisho. Kadri miaka zinavyozidi kuendelea, uelewa mkubwa unazidi kuongezeka kwa vijana kuhusu kucheki afya na hasa ushirikishwaji wa vijana katika tafiti mbalimbali pamoja na VVU. Mada hii imekuwa ikipewa kipaumbele sana na kupewa uzito katika ripoti nyingi UNAIDS ya mwaka 2018 itwayo Youth and HIV, ambayo kuwahusisha vijana kwa namna ya kinga, kupima mtazamo wa lenzi tatu, ikiwa inawaangazia katika mtazamo wa lenzi tatu, kuwahusisha vijana kikamilifu, moja ikiwa inasema kama walengwa wa moja kwa moja, lakini pili ikiwa kama washirika, lakini na tatu ikiwa inawagusa, ikiwa inawaunga mkono vijana kama viongozi. Mkakati wa sayansi ya utekelezaji ni lazima izingatie ili kuwezesha mawasiliano yenye maana, ushirikiano wa kweli na heshima katika kuhusisha sauti za vijana, kuweka vipaumbele vya pamoja na ajenda madhubuti ya sera. Kuelewa uzoefu wa vijana kama utumiaji wa zana za kuzuia na kutibu VVU pamoja na muktadha wanaoshiriki nao katika programu mbalimbali zinazotegemea ushindani, na jambo ambalo linajulikana kuwa ni umuhimu mkubwa katika utekelezaji endelevu wa mafanikio katika kuwafikia vijana hawa. Katika makala hii nimezungumza na vijana ambao wao wamecheki afya zao na walikuwa na haya ya kuzungumza mara baada ya kucheki afya zao.
Kwa jina naitwa Haji Seif Yusuf, ni kijana ambaye nipo katika wilaya Chake Chake, na leo nazungumzia kuhusiana na kucheki afya au kutazama afya yetu kila wakati ukifika. Kwa sababu binadamu si samaki. Binadamu ni kiumbe ambaye kila akienda mbele basi ndo nguvu zinapungua, maradhi yanaongezeka. Na kwa kweli sasa hivi tuna mishtuko mingi ya maradhi ya papo kwa papo. Mtu kaanguka, anapelekwa hospitali, anakufa njiani, ama akifika hospitali hali yake ni mbaya sana. Kwa hiyo yote hii inatokana kwa sababu tulio wengi sana hatucheki afya zetu. Kuna maradhi mengine kumbe anatula kwa nguvu, lakini kutokana na kwamba hatuingii ama hatuendi kucheki afya zetu, basi inakuwa yanatuathiri sana. Kwa mfano mimi ni mdau mkubwa wa kucheki afya yangu. Mimi naweza nikaa nikafanya checking ya mwili mzima, naweza nikakaa nikacheki mambo mbalimbali ambayo muda mwingine nakwenda kucheki. Na naomba vijana wenzangu basi na watumie fursa hizi, kwanza wakipata athari ndogo tu kwanza wakimbilie hospitali, kwa sababu maisha yamebadilika. Dawa za Kiswahili za zamani ambazo zilikuwa zinatibu maradhi yale, sasa baadhi ya nyingine hazitibu tena. Baadhi ya mengine ilikuwa zamani wanapeana dawa, lakini inakuwa soda sahihi ya maradhi yale. Kwa hiyo mimi nashauri vijana wenzangu, wananchi wenzangu, tukipata athari kidogo basi kwanza tukimbilie hospitali, kwa sababu hospitali ndo kwenye vipimo, ndo mwili utasema kwamba vipimo vitasema kwamba huyu anasumbuliwa na kitu fulani. Lakini swala jingine kwamba tumeona kwa sasa mambo yanaongezeka, maradhi yanaongezeka kwa wingi, hususan masuala ya kisukari, presha na mambo mengine yanaongezeka. Lakini unakuta mtu hata akienda hospitali presha yake maana yake imekuwa kubwa mpaka anapelekwa hospitali. Kwa nini tusiwe na utamaduni na utaratibu wa kwenda kucheki hizi presha, ambapo haya maradhi ambayo yapo mara kwa mara katika mzunguko wetu wa kawaida kwa sasa.
Sababu maradhi hayo yamekuwa sasa ni ya kawaida, si maradhi tena ya ajabu. Bahati njema sana mimi kutokana na mambo mengi ambayo nashiriki kwenye matukio mingi ya uhamasishaji, basi katika maradhi ambayo nacheki mara kwa mara basi ni ukimwi, maradhi ya kisukari, maradhi ya presha, lakini nimecheki mpaka maradhi ya tunaita homa ya ini. Hiyo mimi na rai yangu ni ile ile tu kwamba maradhi sasa hivi yapo na kila binadamu kutokana na mfumo wetu wa maisha umebadilika, basi tunaona wazi wazi kwamba na maradhi yanatunyemelea kila dakika.
Msingi sana, kwa sababu unapojaribu kufuatilia na ukajua upo katika hali gani kiafya, inakuwa inakuwezesha wewe kuweza kujiamini, kuwa na matumaini, lakini pia ikiwa ni kuna utofauti kwenye mwili wako, pia unafika kwenye vituo mbalimbali vya afya kwa ajili ya kufanyaje, kujua namna gani unaweza ukasaidiwa na wahudumu wa pale hospitali kuweza kuboresha afya yako. Mimi binafsi na utaratibu huu ambao nimejiwekea kuweza kufika kwenye vituo vya afya kuangalia afya yangu, kujua na ipo katika maendeleo gani, kwa sababu tunatembea kwingi, lakini pia tunakutana na vitu vingi muda mwingine bila ya kujua kwamba hii inaweza. Hiyo swala la afya ni jambo la msingi sana kuweza kuimarisha mwili, lakini pia kufanya mwili uwe na nguvu. Kwa hiyo tuwe na utamaduni wa kuweza kufika vituo vya afya kujua afya zetu zipo katika muktadha gani.
Lakini licha ya kuwasikiliza vijana hao ambao wamekuwa wakicheki afya mara kwa mara, lakini vijana wengine wamekuwa na mtizamo mwingine kugusia swala la kucheki afya. Wengine wamekuwa na mtizamo huu.
Naitwa Swaiba Mohamed Salim, ni mkazi wa Chake Chake Pemba, Vijensi Chake Chake Pemba. Kutokana na hali inapokwenda sasa, ni na jamii nyingi kwamba zina mpaka sasa naona hazina mwamko wa kwenda kucheki afya wenyewe, mpaka vile mtu ambapo amepata na tatizo ndo anakimbilia kituo cha afya kwa ajili ya kupata huduma. Lakini kwa sasa nahisi jamii nyingi bado hazina huo tayari wa kwenda kucheki, labda ni kwa sababu ya hofu ambayo wanayo, labda mfano ukikutikana pengine labda na maradhi fulani ambayo ni makubwa au yanaleta pengine picha nyingine kwa upande wa pili. Sasa ile mtu anakuwa anapatwa na hofu, ndio kinachompelekea kwa namna moja ama nyingine asifike au asiwe na taratibu ya yeye mwenyewe kujijengea kwenda kucheki afya kila baada. Mimi bado sijaanzisha huo utaratibu wa kwenda kucheki mwenyewe afya labda kila baada ya muda, ingawa mpaka nione sign, labda pengine nahisi dalili fulani au nahisi kitu fulani na hichi kinanitia wasiwasi, ndo nakimbilia zangu hospitali. Ila ingawa mwenyewe napenda ningekuwa labda nafanya hivyo na yani napenda na mimi nianze huo utaratibu wa kwenda kucheki afya, kwa sababu ni bora kugundua tatizo mapema kuliko ni kulikuta lishakufika. Hii inasaidia sana, unaweza kupata tiba na yani tiba mapema na isikupelekee labda athari au gharama nyingi, kwa sababu tunaona kwamba watu wengine mpaka pale tatizo limeshakuwa chronic, pale itakugharimu kosti za matibabu, itakuwa shida, lakini pia pengine itakulazimu wewe uhangaike nchi moja kwenda nchi nyingine, pengine nchi ambayo upo haiwezi kutatua tatizo hilo, inabidi uhangaike wewe pamoja na familia kwa ujumla.
Baada ya miezi mitatu huwa najitahidi kufika kwenye kituo cha afya ama hospitali kwa ajili ya kucheki afya yangu, kujua matatizo, kwa sababu kwa dunia yetu ya leo matatizo yamekuwa ni mengi, maradhi yamekuwa ni mengi, tunakutana na watu wengi, jamii mbalimbali, tunachanganyika na tamaduni mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo la busara kwa vijana wenzetu kufika katika vituo vya afya kwa ajili ya kucheki afya zao. Maradhi kama nilivyosema yamekuwa ni mengi, mara unamkuta mtu ameanguka tu siku hizi, hatujui kuna mapresha, masukari na nini. Kwa hiyo jamani, kupitia kamera hii leo tunawaomba vijana wenzetu waweze kufika vituo vya afya pamoja na mahospitali kwa ajili ya kucheki afya zao.
Mtazamaji, ukiwa unajua swala la upimaji wa afya tena VVU limekuwa likipokelewa na matokeo tofauti, wengine wakifurahishwa yenye maana nzuri, lakini wengine majibu yao kuyapata ambayo hayakutarajia. Sasa kukabiliana na hili, Tumezungumza na mwanasaikolojia. Mkakati wa tano wa taifa wa kudhibiti ukimwi wa mwaka 2021 hadi 2025 2026 una dhamira ya matarajio kufikia malengo ya ulimwengu ya 95 95 95, ambayo ni asilimia 95 ya watu wanaoishi na VVU watambue hali zao, lakini 95 ya pili ya watu wenye VVU wanaotambua hali wawe wameanza dawa za kupunguza makali ya VVU, na asilimia 95 ya tatu ya walioanza dawa wapunguze kiwango cha VVU mwilini ifikapo mwaka 2025 2026. Mkakati huu pia umezingatia mkakati wa uwekezaji kwenye ukimwi na mashirika ya Umoja wa Mataifa linaloshughulikia ukimwi, yani UNAIDS, kuhakikisha kuwa linalenga maeneo mkakati katika kufanikisha makundi haya ikiwemo vijana, wazee na makundi ambayo yanayoishi katika maeneo hatarishi. Kaimu mratibu wa chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar, ofisi ya Pemba, Amina Ahmed Mohamed, akizungumzia kuhusiana na namna ambavyo vijana wameendelea kuwashawishi, kuhamasisha ili kwenda kucheki afya zao.
TAMWA tunatekeleza mradi wa CRHR, mradi ambao unalenga kuongeza ule uelewa kwa wanajamii hususan ni wanawake na wasichana kuona wanazidai zile haki zao za kupata afya bora katika nyanja mbalimbali ikiwemo haki ya afya ya uzazi. Kwa hiyo nini ambacho tunakifanya ni kuhamasisha jamii kwa makundi hayo ya wanawake ikiwemo hao wasichana wa rika na umri mbalimbali waweze kuzidai zile haki zao zozote ambazo zinahusiana na masuala ya afya ya uzazi. Tunawaelimisha kupitia vyombo vya habari na waandishi wa habari ambao wapo waliopatiwa mafunzo, wanatoa hizo elimu kwa kuandaa program mbalimbali ikiwemo program za TV, redio na vipindi vya mitandao katika kuona wanaielimisha jamii juu ya masuala hayo ya kupata haki zao za afya ya uzazi.
Na kufikia hapo, mtazamaji wa Uga TV, sina la ziada. Kumbuka wakati wote huo ulikuwa na mimi Esau Simoni Karukubila, na katika makala hii leo tumezungumzia vijana wanavyotumia vituo rafiki katika kucheki afya zao. Mimi ni Esau Simoni Karukubila, nikutakie utazamaji mwingine wa vipindi vingine. Bye bye.